Yo, mambo vipi? Naitwa Manu Skills Chizi wa Boma la Utete. E bwana, kama ni shabiki yangu, kabla hujaangalia tamthilia yetu, hakikisha una subscribe channel yetu. Pili, una like, una comment na kushare pia. Utakuwa umetisha zaidi. Jembe juu.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Mwenzangu mimi kwanza mimi nimeshachoka. Mimi nataka niachane kabisa na mambo ya kudanga. Nataka nimrudie Mungu.
Ha! Wewe kweli shetani kama malaika. Leo shetani kama malaika.
Haya jamani, za hapa.
Wapi?
Si hapa au?
Kuna ulichokisahau ndani ya nyumba hii ya Boma la Utete?
Sina hata nilichosahau. Wala sijaja kugombana. Mwanangu yuko Amina.
Eh, taratibu. Eh, mimi vipi? Amina, Amina, Ami.
Amina.
Hebu tupishage bwana.
Aitikia dua.
Hey, nyumba imezoea shari jamani.
We dada, hata usiitikie dua hizo. Amina Amina, usiitikie dua, nikwambie tu. Amina huyo Amina Kadala, sijui Amina. Jana babake kaja hapa alfajiri jua la saa 12 kamchukua mwanae na alivyodai yeye anampeleka kijijini kwa bibi yake huko.
Unasemaje?
Wewe unazishamba kama mwanao yupo kaona uondoke, shobo za nini na familia hii?
Basi niambie taratibu leo usinikaripie.
Ah, taratibu vipi?
Naenda ndio kama yupo basi. Wewe nayo vipi shungi kubwa kudanga wendi?
Shogangu kama kawaida, ndio basi na babako.
Koma wewe, na babangu ya nini wewe?
Wewe bwana unataka mzazi?
Koma wewe.
Nani kimjua? Odo. Kwanza subiri bwana.
Eh, wewe nani nipishe?
Eh, subiri.
Kiangalia shungi ko. Oi.
Sasa unaondoka wapi? Subiri, shamba tamzuka. Odo. Mwenzangu kwanza nenda hivi.
Ah, madogo nakwaje?
Kama kawa.
Kwanza toka majuzi haya.
Safi tu.
Madam anasemaje?
Ajambo.
Bwana Oba. Ah, bwana wasanii wangu. Ehe, wameletwa kuna wasanii madogo hivi. Wana management.
Ah, acha bwana.
Ingia na mkataba mwana.
Acha bwana ndugu yangu.
Serious.
Ah, ndugu yangu mna bahati sana. Ujue kwenye maisha yako kupata management mkiwa kama na umri wenu mdogo yani hivi. Sisi tumesota, niko kwenye game hii na mwaka wa 7 sijapata management hadi leo.
Ah.
Yaani nyie mmewahi ndugu zangu kupata management. Shukruni sana Mungu, mna raha sana mwanangu.
Na sio management. Bonge la management.
Oh, nashukuru kwa fahamu ndugu zangu.
Asante bwana.
Karibuni sana, karibuni.
Poa poa brother. Okay, sasa ile juzi mlivyokuja kupiga kapela, mimi kuna idea nilipata kutokana na ile na hiyo kapela yenu mliopiga. Sawa. Kwa hiyo nimetengeneza beat. Nataka nione kwamba je, mnaweza mkafiti kwenye hiyo beat.
Ah, kutoka kwenye ile idea.
Yeah, kwenye ile idea mliokuja nayo ile siku.
Yeah.
Sasa nikakaa nikasema nikaundaunda beat hapa. Sasa mlivyotokea nikasema kuna mnaweza mkafiti hapa. Sasa nataka niwasikilizishie kidogo alafu nisikie na kwaje, au sio?
Sawa.
Naomba univumilie japo maisha maseke, ninazidi kupambana nikutimizie.
Panda panda panda. Panda kidogo.
Usije ukanilipa shukrani ya punda mateke. Naomba univumilie kipenzi.
Oe mzima kwanza, zima zima zima, ngoja ngoja, zima kwanza. Huyo mtoto ana balaa ndugu yangu.
Oya.
Ah, wewe mwanangu.
Hii vyuma mwanangu nilikwambia.
Oh, una kitu mwanangu, afu utafika mbali.
Nilikwambia mwanangu hii vyuma.
Na hivi uko kwenye management, ah, utafika mbali sana mdogo wangu. Oh, ana kitu. Ah, wasanii.
Nilikwambia. Meneja alowaleta hawa sio ya kitoto. Bonge moja la management. Kwanza hiyo siku mimi niko zangu hapa ofisini napiga piga nafuma zangu biti mwanangu. Kasi yangu na sauti ya gari inakuja, nani tena sina appointment yoyote saa hizi. Fungua mlango hivi mwanangu. Oya Range autobiography ya 2025. Kumbe babake kasema kwanza anashuka madogo, wewe bosi wako bado hajashuka. Anashuka madogo anasema hey, madogo wamejipata kiasi hiki. Mbona ghafla hapo ni wageni sasa hivi waona. Sasa kashuka bosi wao wale. Nachoka mdogo wetu. Hatari.
Awe.
Ah, noma. Sasa ni wapi daftari muandike au
Ah, ngoma tushaandika, si ndio?
Ngoma tushamaliza kila kitu.
oh fresh.
Eh, refresh.
Basi kama mshaandika fresh, hata tukikaa jikoni hapa si mnatoa kitu.
Fresh.
Basi baridi. Kazi ianze mapema tu, unajua?
Wewe ni kaanze.
Mjomba. Ah. Yaani mjomba bwana. Yaani hapa mimi kila nikipiga hesabu zangu haziji kabisa. Kwa sababu hapa bwana mjini vibarua vigumu sana. Yaani hapa ningekuwa na hela ningeenda tu kijijini.
Na hicho ndio ulichobakisha.
Na kama vipi hapa mkiondoka twendeni wote mnakoenda.
Yaani uende na mimi kwa mizunguko yangu
Huko huko. Sina hela, nashindwa kupata hata ya kahawa wenzangu.
Kwa hiyo nataka danga na wewe.
Kwa ndanga ndo nini? Mimi naitaka hela. Mimi
Kwa hiyo napenda bwana aina gani?
Bwana.
Maana danga ni bwana, wewe unataka bwana.
So ina shida yote.
Wewe kweli mwe.
Kwani ndio mshangazi?
Danga.
Fresh tu.
Kwa hiyo nataka mshangazi.
Mimi nautaka huo.
Shida ya mshangazi msingi kiuno, kiuno kipo.
Natembelea kiwiliwili.
Na mabwana wewe, kuna watu wana hela wewe.
你好，
Hii mpya.
你好，
Ni ham.
我在金王能我去英国去，
Tume.
Samahani, hebu kwanza subiri.
但我在地球里英国去，
Wewe wajomba. Sasa hivi
我这些我让我的金融来英国去，
Aha! Mjomba huyu unamjua Jetri?
你的金融来英国去又来了，
Huyu Jetri namjua. Nishwa ulomfuata hapa yupo.
晓得了，我在讲个的英国去我闹了，
Yaani wewe mjomba, subiri kwanza, subiri nikwambie kitu kimoja mjomba. Huyu Jetri mimi namjua. Huyu ni Mao, sio ni hao, namjua. Yaani stori zake ninazo, taarifa zake ninazo.
我 在你，我在你，
Nyamaza sasa, mimi ndo tunamuelezea hapo kupandisha vizuka na wewe. Tena kufokoa na mimi. Nisikilize mjomba. Huyu kuna siku amekuja hapa na Rose kuja kuchukua maji. Ni maji ni si mila au mila au.
我的心来英国去，
Kaja hapa kaja kuchukua nini? Maji. Sasa Oda alikuwa hapa nje kafanya kumparamia huyu bwana akambeba gidi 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 gidi, nakwambia mguu mosi mguu pili wameenda Ubanda. Kwenda naye Ubanda akafanya kumfokoa 7,000 ndo aliyofuata hapa.
讲，
Uongo 7,000.
asa huko
讲的，
7737 mi hao.
英国去到大金。
Bingu cha nini?
wewe baba subiri kwanza.
Huyu anadai 7,000 yake. Sasa huyu anamdai 7,000 hapa hayupo ni hao Jeffrey sawa.
那 老大你英国籍，我那老问题，
Jamani sasa mimi kwanza mimi
Wewe baba.
老大英国籍，老大在今天那个英国籍，英 国
7,000. Sasa
Ah baba wewe mimi sijui hicho sawa.
籍，
wewe sasa wewe unatafuta kupigwa panga.
Nitakata shingo mimi.
老大英国籍，
Wewe huyu anamtafuta hapa hayupo utakuja kufanya mboga hapa ni boma la utete.
Nitamkata shingo juu wewe.
Jomba.
老大金英国籍，我当了，我是你了我，我那还了，我是我了，英国籍到你你就，
Jamani. Wewe mi hao. Jamani, wewe ile kala ya miogo na watu wa biashara kafidia.
哎，了。
Hey, jamani.
Wewe mjomba. Siku hizi kumbe mmepanda bei. Siku hizi mnadanga mpaka kimataifa.
Kimataifa wapi mtu wenyewe anakuja kufuata hapa 7,000 hivi unajua 7,000 7,000.
Visa mnazo?
Muulize huyo ndugu yenu.
Vipi?
Poa.
Una matatizo gani?
Amna, najisikia vibaya, kichwa kinachemka.
Naoma.
Eh,
Mapema.
hapana.
Au sio? Tangu lini hiyo hali?
Juzi.
Alafu ripoti ya shule ishakuja, inatakiwa uende shule. Mbona bado upo hapa?
Sasa nilikuwa bado naumwa.
Sawa. Pale chini ya meza kuna hela, nenda kachukua ukapime. Unanielewa? Alafu nisikilize. Utakapoenda kupima uje na cheti. Sawa? Umenielewa?
Sawa.
Kubwa. Iko chakula bado, mimi nataka nile bwana, niwahi zangu nyumbani bwana. Ah. Ndio shida kuja kula nyumbani. Mtu ataka ule hapo ende kwenye mitikasi yako.
Ah, sema tapeli mtoto.
Safi.
Upo?
Wewe mzee umejuaje mimi nipo huku?
Kwani sijui vipi? Wewe unajua asubuhi unakuja kudoadoa chai, ugali mchana kwa babako. Una unyendo utaenda wapi?
Taratibu bwana, mzee atasikia. Afu sio kwa
Yaani wewe mjanja mzima mwanangu unakuja kwa baba kuja kula ugali. Unachungulia chungulia nini? Unakuja kula kula ugali kwa baba.
sio kaongea ongea hivyo.
Babako angalia anajenga kwa kuuza madafu. Sasa na wewe ungeuza madafu au ungeuza hata mapera. Unakaa nyumba za kupanga unakuja kudoa doa ugali. Kwa hiyo sasa kwanza hela yangu vipi?
Sawa, wewe si unadai 18,000?
18,000? Nakuda 20,000.
Basi mzee, si nilikupa 2,000.
2,000 ya maji ile wewe usiniletee uboya.
Wewe jua ile 2,000 ya maji, nikupe 2,000 ya maji.
2,000 ya maji. Wewe unalijua jua wewe.
Jua hili.
Jua wakati unakula kwa babako unalijua jua wewe. Unajua jua anapambana, anafanya kazi. Unajua jua umekaa kwa babako.
Wewe niambie bwana, wewe nimekuleta nini wewe niambie.
Nangu nipe hela yangu. Hela.
Sasa kwangu kupe buku hapa.
Buku. Yaani kutoka huko kote mzee mzima unakuja kunipa mimi buku na kudai shilingi ngapi wewe? 20,000. Nipe 20,000 yangu.
Chukua buku basi tabaki 17.
Buku ya nini mwanangu? Simpe mamako aongezee chumvi. Mamako aongezee chumvi ili tembele linoge. Unalinepa kwa mitembele kwa babako. Sasa sikia nikwambie. Kwa taarifa yako sasa ushalipiwa.
Nimelipiwa na nani?
Nani umelipiwa na mkweo.
Mkwe wangu.
Wewe umekaa kiboya boya hapo. Kalipa hela yako hiyo 20,000, kalipa na hela yake yeye. Alafu nimetia ndani alafu. Na kwa taarifa yako babako mkwe anakutafuta.
Wewe mzee mbona
Ana shida na wewe. Babako mkwe anakutafuta, ana shida na wewe.
ana shida gani wewe mzee naye?
Mtajuana wenyewe, mtafute. Yaani yeye kakutafuta kana kaja kwangu mshenga, mshenga nimekuja nataka kuonana na yule kijana. Si unajua nimemlipua kwa najua na hela akatoe fala tu na chochote. Kwa hiyo mzee anajua una migonga mihela kwa haja yake, hajafanye mambo fulani kwako wewe. Kwa hiyo utajua mwenyewe na mtafute mkwe wako, alafu ile hela kesha nilipa mkwe wako.
Ah.
Kwako naye boya vile vile nimemkanga kwa mafuta yake fresh. Mambo yameweka.
Ya mzee una dhambi wewe.
Zambia nini?
Hey.
Hapa mjini.
Ah.
Kalipa ya kwake kakulipia na wewe vile vile. Alafu nimesha. Kwa hiyo ndio hivyo. Wewe ushalipiwa. Kama uko Mombasa vile mtoto unalipiwa tu kiulaini ulaini tu. Aumia. Tumaliza.
Kwa matusi yote hayo kisa unanidai 18,000. Ah. Ah, sema mzee tapeli. Wewe mzee yule kule kwenda kumchekecha hela, si kampa bei gani jamani? Na yule mzee anatafuta mimi kuna nini? Ah. Hapa ngoja nijipange. Nitamtafuta ila sio leo, niache kwanza. Bi mkubwa, njaa bwana. Ah.
Mwanangu,
Mama,
mbona leo mwanangu umechelewa kurudi?
samahani kwanza mama, unajua nimechelewa kurudi muda huu, ila nimechelewa hivi kwa sababu ni jambo la msingi sana mpaka nikachelewa.
Eh, ndio jambo gani hilo mwanangu?
Sasa hivi na management nimepata mtu wa kunisimamia katika muziki wangu.
Management ndo nini?
Management ni mama.
Eka, sijui.
Management ni mtu ambaye anakushika mkono kwenye jambo lako lolote ambalo tuseme kama mtu ambaye anakusupport, ndio maana management.
Na ameridhika na unavyoimba?
Ndio mama, umenisifia sana, mbona naimba vizuri.
Eh,
Hata hivyo mwenyewe ninafurahi sana sababu sikutarajia kama nitapata management.
sawa mwanangu, nashukuru. Basi umng'ang'anie sana huyo mtu. Kinachotakiwa hapo nidhamu, heshima, umheshimu huyo baba. Sawa mwanangu?
Kuelewa mama.
Eh, mjomba wako umempigia simu?
Mjomba nimempigia simu lakini hatukuelewana.
Eh,
Inamaanisha kwamba alipopokea simu akakata.
eh.
Yaani kunisikiza shida yangu nini, ila akakata simu. Sijajua na maana gani.
Mwanangu, wameshatuchoka na kuumwa kwangu huko. Kwani mtegemea cha ndugu hufa maskini. Wameshasahau kama wao walipita kwenye mikono yetu. Nimewasaidia sana mpaka leo wana kazi zao, lakini leo mimi mgonjwa hawataki kunisaidia. Sawa, asante mwanangu, umeona eh? Tuachane nao, tuangalie maisha yetu baba.
Usijali mamangu, mimi kwa sababu nipo nitapambana, kwa sababu mimi ndo nilobaki mtoto wako wa kiume.
Eh,
Hivyo usijali mamangu, nitajitahidi nipambane kadri ninavyoweza.
Ndiyo.
Ila kuwapigia pigia simu ndugu na tuachane nao, tusiwapigie pigie sana sababu unakuta tunapiga simu nakuta wengine hawapendi, unaona kama unawakera.
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu, uwe na moyo huo huo. Sawa baba.
Sawa mama, nimekuelewa.
Tumaini cha ndugu hufa maskini babangu.
Ah, we mtoto ukomi. Jamani, mimi naiona kabisa vita asubuhi asubuhi. Aya, ujeje na kikosi huko shuga yangu. Aya, vipi hizo miguu zako kuzileta hapa vipi?
Manu yupo.
Dada tena wewe mwisho wa mambo. Ndio penzi kilo 150 wanavyosema. Penzi imekolea sukari eh? Aya, wewe Manu wa nini?
Nilikuwa na shida naye.
Shida eh? Siku ile nimeangalia tu wewe na kaka zako mmekuja hapa mfanya shengesha zenu, mimi nawaangalia. Siku ile mlikuwa mmenikuta mimi nipo sawa, akili zangu zijaenda ovyo. Sasa leo nikikupa mgongo, nikigeuka, nikija kurudi nisije nikakuona. Natoka baba. Wewe kumbe sawa leo.
Oh, janja. Vipi hapo?
Safi kaka, shikamoo.
Marhaba, kama kaa au vipi?
Kama kaka.
Wewe mgeni maeneo haya?
Mimi mgeni kakaangu.
Baridi. Kwa maana sisi tukukaribishe, si ndio maana yake? Sikia. Ndugu wangu, unajua unijui, mimi sikujui. Ila blaza yako nina shida. Sio umenielewa? Ni 20,000.
Hapa kaka sina hela.
Kwa blaza yako mimi nafanyaje sasa?
Mimi sina hela kweli nakwambia. Mimi hapa sina hata hela mfukoni.
Kwa 20,000 una au vipi?
Sina kaka hapa.
Baridi, nige shilingi 10,000, 10,000 nitakudai.
Mimi sina hela kakaangu.
Kumbe unijui.
Hamna kakaangu. Mimi sina.
Hii nini?
Kaka, ila sio yangu hiyo, mimi nimetumwa.
Hii nini?
Mimi nimetumwa kaka.
Oya, jana bwana katoa piga zako usingizi hapa. Mimi kuna kitu kwa nakifuma hapa. Wanamsikiliza kwanza mafeeling yangu ya usiku ambao nilikuwa nimetuliza ubongo.
Ah? Weka dude hapo.
Jana hiyo siku mwanangu. Msikia nanda hilo?
Ah, inakuja hiyo.
Tari baba.
Ah!
Hapo nilikuwa nimetulia, nilikuwa nimetuliza kichwa.
Wa ili biti mwanangu na vitu niachie. Si na mtu anataka nipite nalo ili.
Tulia, tulia.
Oa.
Hello? Hey, madam, habari? Aise, salama za kwako? Ya, niko studio hapa. Ah, wale madogo walisha rekodi hapa, ndo nafanya fanya mixing kidogo ya ngoma yao ile. Ikiwa tayari na kupigia simu uje usikilize. Si swala kuwaona wale madogo ese madam ni hatari. Hawa wale madogo wana sauti. Kwanza ni wana melody nzuri. Beat load, yani uweze mimi walivyokuja ile siku ulivyowaleta nikawasikiliza kapela, kesho yake mimi nikapata idea nikatengeneza biti. Nimewapea hiyo biti walivyoicharaza. I said noma. Hapa nahisi mpaka kesho, kesho kutwa itakuwa iko tayari, itakupigia simu, utakuja utaisikiliza, alafu hapo ndo tutabageni kwamba je, tuiachie, tuipeleke media au vipi. Mimi nikishamaliza kila kitu nakuachia wewe bana, si ndio management yuko atajua atafanya nini. Kwa hapa mimi namalizia tu ku balance vocal hizi nini, kufanya mixtape nini basi. Shukran mada bwana, si tupo hata uje kutembelea ndugu yangu.
Au ndio mambo kutususa yani wamekuja madogo siku ile wenyewe tu. Basi poa madam, haina shida. Haya. Poa. Tu nimekumbuka. Kumbuka ile siku madogo alikuja hapa. Sasa madogo management yao ex wako.
Ah, acha utani basi.
Sasa unabisha nini babu?
Yaani sijakuelewa yani bado.
Si ndio alionipigia simu hapa?
Kwa nataka kuniambia wale madogo walikuja siku ndo ex wangu mimi ndo anaekea hela.
Ndio maana yake. Yaani wale madogo sasa hivi ndo wanakula pesa vibaya mno. Anakuambia yani ex wako ndo ana manage wale madogo sasa hivi. Poa, wadogo wanakula hela. Nyimbo mbili ambazo nilikuja kuwapigia ile juzi hapa. Milioni 15 imeingia account.
Hebu acha masiala basi.
Ulifeli wapi ndugu yangu? Sisi wadogo wanakula maisha mwanangu. Wewe vitu vingine usiviendekeze mwanangu. Umeona sasa ushapoteza bahati. Na hivi madogo wanakula maisha. Ushangae mwisho wa siku hata dogo mmoja akawa ndio basi. Yaani noma.
Poa mwanangu.
Sio gonge biti, nilikwambia.
Gonga biti ndugu yangu.
Vile tu ma feelings. Sikia hiyo.
Hapo tena ndugu yangu hapo feeling baadaye basi. Ngoja nitulie basi hapo.
Tatizo kujichanganya mwenyewe mjomba.
Unacheka. Ngoja nisikilizie kwanza kidogo.
Ukiambiwa taka tulia usikie.
Yaani nilimisi vitu kama hivi.
Hata mimi najua. Ndio maana nikasema leo mimi sikubali. Lazima nikutoe out. Halafu wewe mke wangu sasa hivi usichokijua, wewe unabidi unywe vitu hivi. Achana na mapia, mapombe mapombe hayo, mtoto asije akalewa huko bwana.
Kweli?
Sasa hivi unabidi twende humu. Mambo ya mabia sio manini sasa hivi achana nayo kabisa.
Ila inaonekana bei.
Sitaki kujisifu sana. Ukiona mpaka imepambwa, imekuja hapa special kwa ajili yangu. Me for you.
Kweli.
Acha bwana.
Haya bwana, kila yote na yote. Hivi kwa nini uko upatikani? Yaani sikupati kwa wakati sasa hivi tofauti na mwanzo.
Unachongea mke wangu ni kweli kabisa. Nilikuwa nipo busy. Unajua siku mbili tatu hapa nilikuwa Katoro.
Nini?
Boma la utetezi, mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga, jirani anachungulia pazia, hawa tena wameshaanza.